Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma inni as'aluka bifatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husna al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nuri al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil hilm bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila ya halakati ya kusherehesha kitabu ama manzuma ya An-Nasaih al-Mursala, tumefika katika hallu al-mushkilat bitadabbur wa suali al-mashayikh. Al-mashayikh asema hallu al-mushkilat, kuhal, kufanya hal, yani kusolve problems za masomo, yani masala ambayo kwamba ni yenye shida, kwa kuzingatia na kuuliza mashekhe. Asema tadabbar wafakir fi daqaiqi wajtahid bihalli jami'i almushkilat almulimmati. Tadabbar, zingatia, fikiria, wafakir, na ufikirie, fi daqaiqi, katika mambo ambayo kwamba yamefichika, wajtahid, na ufanye bidii, bihalli jami'i almushkilati, kwa kusolve na kuhal jamii almushkilat, shida ama ishkaliyat zote, mushkilat, mambo ambayo yenye kutatiza yote, almulimmat, ambayo kwamba yenye kukujia, mambo ambayo kwamba yenye kukutatiza na kukujia, yote hayo yakalie kwa makini, fikiria kwa taratibu, uweze kuyajibu kwa uzuri na kupata faida kutoka kwa masala kama hayo. Al-Imam Shafi'i wakisema man talaba ilman falyudaqiq lialla yadhi'a daqiqul ilm, anayetafuta elimu bali basi azingatie, awe ni mwenye kuyatafuta kwa kina. Kwa nini? Ili isije kupotea ile masala ambayo ni muhimu, daqaiq alilm iliyofichika, ambayo kwamba yamefichika katika elimu. Asema wasal ma jahilta min awisin wa mu'dhin shuyukhaka tadhfar bilmuna wal masarrati. Wasal, uliza, ma jahilta, usoyajua, uliokuwa kwamba umekuwa ni mjinga nayo huyajui, min awisin, katika mambo kwamba ni magumu, wa mu'dhilin, ambao kwamba ni mazito, ambao kwamba hayafahamiki. Uliza nani? Shuyukhaka, mashekhe zako. Tadhfar, utapata ukiuliza, bilmuna, yale ambayo kwamba unayoyatamania, wal masarrati, na furaha. Kwa hivyo Al-Imam Al-Ajluni katika kitabu chake Kashful Khafa asema kwamba al-ilmu khazainun wa miftahuha as-su'al, elimu ni khazina, ni store kubwa, na mfunguo wake ni kuuliza. Uliza ndio upate kujua, uliza ndio upate kujua, wala usione haya kutouliza. Al-Maimun ibn Mahran anasema at-tawaddudu ila an-nasi nisfu al-aql, kuwa mpole na watu ni nusu ya akili. Wa husnul mas'alati nisfu al-ilm, na kuuliza kwa uzuri ndio nusu ya elimu. Al-Imam Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, ndio hibru hadhihi al-umma ama habru hadhihi al-umma, mwanachuoni mkubwa wa umma kama huu, aliulizwa anna asabta hadha al-ilm, umepata vipi elimu kama hii? Akasema bilisanin saulin wa qalbin aqulin, kwa ulimi ambao kwamba ni wingi wa kuuliza na moyo ambao kwamba ni wingi wa kufahamu. Biqalbin aqulin, bilisanin saulin wa qalbin aqulin, kwa ulimi wenye kuuliza sana na moyo ambao kwamba wenye kufahamu kwa wingi. Na kusuuliza kwako mashekhe zako, maana siku hizi tuna mtihani, mtu huuliza shekhe ili amtahini yule shekhe, ni msiba, ni makosa. Ukiuliza, muulize shekhe lako ili kupata faida, sio kumfanyia mtihani na majaribio uone ajua ama hajui. Basi hilo ni hayo ni katika mambo ni kumwangamiza talibul ilm, na wengi katika talabatul ilm huwa tunaangukia katika masala kama haya. Al-Imam Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha alimwambia yule Ibn al-Kawa, wailaka tasal sal tafaquhan wala tasal ta'annutan, Ole wako, uliza ili upate kujua, sio kuuliza kwa ajili ya inadi peke yake. Asema wala yamna'anka al'ujbu walkibru walhaya su'ala ash-shuyukh ahli haqqin wa nushatin. Wala yamna'anka, isikuzuie wewe, al'ujbu, kule kujiona kwako, walkibru na kibri, walhaya na haya, suala ash-shuyukh, kuuliza mashekhe, ahli haqqin, watu ambao ni watu wa haki, wa nushatin, na wenye kutoa nasiha za ukweli. Usiogope haya mambo matatu, kujiona, kibri, haya, yasiwe ni yenye kukuzuia wewe kutafuta mashekhe kuwauliza. Maana siku hizi mtu anaweza mimi basi nimuulize yule, la. Tawadha lililm, kuwa mnyenyekevu elimu, tafuta, uliza, usiwe na kibri. Mutakabbir ithnani la yataallaman, almutakabbir walmustahi, wawili hawawezi kusoma, mtu mwenye kibri na mtu mwenye haya. Usiwe na kibri katika elimu na usistahi katika kuuliza ili kupata elimu. La, Sayyidatina Aisha radhiallahu anha asema ni'ma nisa'u al-ansar la yamna'uhunna al-haya an yatafaqahna fi ad-din. Ni wazuri namna gani wanawake wa Ansar ambao kwamba haya haiwazuii wao kutafaqah, kujua katika kujifundisha katika dini yao. Haya isiwe ni pingamizi wewe kutafuta elimu na kuuliza na kutaka kujua kwa heshima na adabu, kwa heshima na adabu. قال العباس لابنه عبد الله لا تدع العلم استحياء من التعلم. Sayyidina al-Abbas alimwambia mwanae Abdullah, usiwache elimu kwa kuona haya kusoma. Maanake mtu ataona darasa fulani lipo la shekhe fulani, mimi bwana aona haya kwenda kuhudhuria kwa shekhe fulani, la. Ama ana kibri, basi shekhe fulani nihudhurie kwake, la. Ilmu haitaki haya, haitaki kibri, yataka pupa, yataka himma ya hali ya juu, yataka bidii ya hali ya juu ambayo kwamba itakuwezesha kufika katika elimu iliyokuwa sawa. Mwisho endelea kueleza kuhusu mudhakara, asema mudhakaratun bililmi aunun litalibin ziyadatu ilmin bal wa fahmin wa fitnatin. Mudhakaratun bililmi, kufanya mudhakara kwa ajili ya kusoma elimu, yani kudhakir ni kukaa na mwenzako kukumbushana elimu. Aunun litalibin ni ile humsaidia mwanafunzi. Ziyadatu ilmin ni ziada ya elimu, bal wa fahmin, bali ni fahamu, wa fitnatin na uwerevu. Kana fi kitabu cha al-Faqih wal-Mutafaqih asema an Abi Nadra qala kana ashabu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha ijtama'u tadhakaru al-ilma wa qara'u sura. Walikuwa masahaba wa Mtume wakikusanyika hukumbushana elimu na wakasoma sura. Kule kukaa kusoma, baadhi ya wanazuoni asema Saidina Abi Musa alikaa na Saidina Umar ibn Khattab radhiallahu anhu baada ya Isha, wakakaa wasoma wasoma wasoma, akamwambia qala ta'ala tadhakaru fi fiqh, njoo tukumbushane katika elimu, katika fiqh. Wakikaa wasoma wakakaa, Saidina Musa akamwambia swala, kuna swala pia swala qiyam. Saidina Umar akamwambia inna fi salat, sisi tuko katika swala hii yenyewe pia ni elimu tusoma. Qala fatadhakarna, tukaendelea kusoma hatta kana qariban min alfajr, mpaka ikakurubia alfajr. Kwa hivyo kule kusoma ni kwa kukumbushana katika elimu yenyewe ni ibada. Ndipo pale Saidina Abdullah ibn Abbas asema radhiallahu anhu, mudhakaratu alilmi saa khairun min ihya'i layla, kukumbushana katika elimu jisaji moja ni bora kuliko kuhuisha usiku mzima. Wewe utakaa utaswali usiku mzima, la ilmu aham shay, wewe utakuwa utasoma, utakaa kwa ajili ya kusoma elimu na kujikumbusha. Ndio yule tukasema aitwaje Almudhakara, ambaye atambulika kama Almundhir ibn Abdurrahman Almudhakara. Amepewa laqab hii, title hii ya Almudhakara. Kwa nini? Kwa sababu kila akikuona akwambia hal laka fi mudhakarati babi min alarabia, je, tutaweza kukaa tukasoma tukakumbushana katika mlango katika lugha ya Kiarabu, yani mlango katika elimu. Huyu yeye kila akimuona mtu humtaka kumwambia ndo tusome, ndo tukumbushane, ndo tuelezane, wa hakadha. Asema mutarahatun baina at-talamidhi wal mubahathatu ma'a at-tullabi min khairi khaslatin. Mutarahatun, kutupiana maswali, baina talamidhi, baina wanafunzi, walmubahathat, na zile research zinazofanywa kati ya wanafunzi, ma'a tullabi min khairi khaslatin, katika tabia njema kabisa. Na wenyewe kwa wakisema alilmu baina talamidh, elimu ni baina wanafunzi.
Alilmu rahimun baina ahli, elimu ni uhusiano baina watu elimu, yani ndo kizazi kinachounga watu ambao kwamba watu wa elimu. Alilmu baina talamidh, ukiuliza swali, tukikaa tukikumbushana, ndio ile elimu huzidi kuwa, sio kwa kutoa peke yake, kwa kusomesha, kwa kutafuta kusoma peke yake, la, kule kuulizana maswali kati yetu sisi wanafunzi, kubadilishana fikra, kubadilishana mafahim, kubadilishana fiqhi tunayofahamu ina taathiri kubwa sana katika mtu kufahamu masala kwa kina, kwa sababu waweza kuwa yule amefahamu mambo namna tofauti na vile ulivyofahamu wewe, ikakuzidishia wewe elimu, ikakuzidishia wewe fahamu, ikakuzidishia wewe fiqh fi din. Asema munadharatun mahadhiqin munsifin laha fawaidu jammatun katashhidhi fikratin. Munadharatun, kukaa katika kujadiliana katika mambo ya kheri. Munadhara ni kujadiliana. Asema munadharatun mahadhiqin, kujadiliana pamoja na mtu ambaye kwamba anafahamu nzuri, munsifin, mwenye insaf, akiambiwa haki hurejea katika haki. Laha fawaidu jammatun, basi kule kuna kujadiliana kuna faida nyingi, katashhidi fikratin, kama kukuza fikra. Ili akikupatia swali ile munadhara, ukawa utafikiria namna ya kulijibu, ukatafuta dalili ukampatia, naye akairadi ile dalili yako. Ikiwa kwa tafutwa haki, basi ile fikra huzidi kupanuka, kichwa huzidi kufahamu, huzidi kupanuka, na ukaweza kufahamu mambo ambayo kwamba lau bila ya ile munadhara usingeweza kufahamu. Asema سمعت أسد بن الفرات، الحافظ عبد البر أبوكي أسمى سمعت أسد بن الفرات يقول بلغني أن قوما كانوا يتناظرون بالعراق بالعلم، فقال قائل من هؤلاء؟ فقيل قوم يقتسمون ميراث الرسول صلى الله عليه وسلم. Asema imenifikia mimi kwamba katika Iraq kuna watu walikuwa wanajadiliana katika elimu, kisha wakaulizwa watu ni watu gani wale? Akasema ni watu ambao kwamba wanagawanya mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu urithi wa Mtume ni elimu. Na hii mujadala katika ilmu inakuwa na faida pindi kukiwa watu wanakuwa na insaf, watu hawana kibri, hawana kujiona, mtu atafuta haki. Al-Imam Shafi alikuwa asema nilikuwa ma nadhartu ahadan qattu ala al-ghalaba wa wadidtu idha nadhartu ahadan an yudhhira Allahu al-haqqa ala yadayhi. Asema sikujadiliana na mtu katu kabisa ili niweze kumshinda, la, bali nilikuwa nikipenda nikishindana na mtu ama nikijadiliana na mtu ile haki itoke kwake. Muhimu kwake yeye ni kupata haki, na hii ndio matlaba ya talibul ilm, matakwa ya talibul ilm, malengo ya talibul ilm katika kila mijadala ni kutafuta haki, lakini sio kuwa na inad, kuwa na taassub, la, hiyo haimsaidii talibul ilm. Al-Imam Shafi'i katika abiyat zake asema idha ma kunta dha fadlin wa ilmin bima ikhtalafa al-awail wal awakhir fanadhir man tunadhir fi sukunin haliman la tulihhu wa la tukabir yufiduka ma istafada bila imtinanin min an-nukati al-latifati wan nawadir wa iyyaka al-lujuja wa man yurai bi anni qad ghalabtu wa man yufakhir. Yani ikiwa wewe ni mtu wa fadla na elimu kwa yale ambayo kwamba watu wamekhtalifiana wanazuoni wa kabla ya hapo na waliokuwa sasa, basi wewe fanya mjadala kwa upole na kwa sukun, kwa utulivu, usiwe ni mwenye kibri, usiwe mwenye kulazimisha jambo. Ukifanya hivyo utafaidika kwa mafaida mbalimbali, lakini ikiwa hamu yako wewe ni kushindana tu na kuwa wewe ndio umeshinda, basi hakuna faida utakayoipata. Mwisho aeleza kuhusu ihtiram kutubu ilmi au ihtiramu kutubi ilmi wal masahif, kuheshimu vitabu vya elimu na misahafu, kuheshimu vitabu vya elimu na misahafu. Asema wa ta'dhimu kutubi ilmi haqqun muakkadun alayka fasunha an ghubarin wa turbatin wad'aha makanan tahiran la'iqan biha wa khudhha bihubbin bil yamin li hurmatin wa 'azzim masahif al-Qur'ani wa qabbilan bifika biha wa qum laha bil mahabbati. Asema wa ta'dhimu kutubi ilmi, kuheshimu vitabu vya elimu, haqqun muakkadun, ni haki iliyokokotezwa iliyotiliwa mkazo. Alaika fasunha an ghubarin wa turbatin, ni haki juu yako basi ihifadhi kutokamana na vumbi na mchanga. Vitabu vya elimu visiwe vitabu vya vumbi, wewe huna habari navyo. Wadaha makanan tahiran, na ziweke sehemu kama ni tahara, laiqan biha, sehemu zinazostahiki, sehemu ya juu, sio weke kitabu sehemu chini, la.
Wakhudhha bihubbin, na utukue zile vitabu kwa hub, kwa mahaba, bilyamini lihurmatin, kwa mkono wa kulia, kwa kuheshimu zile vitabu, ziwe ni unazitukuza vile vitabu, ndio utapata elimu. Waadhim, na utukuze masahif alqurani, misahafu ya Qurani, waqabbilan, zishumu, zibusu yale misahafu, bifika, kwa mdomo wako, biha, waqum laha bilmahabbati, na uzisimamie kwa mahaba. Hivyo kuheshimu vitabu vya elimu, kuheshimu msahafu ni katika kuheshimu elimu na kutukuza elimu. Sisi talabatul ilmi ndio tunahitajika zaidi kushughulika na masala kama haya. Al-Imam an-Nawawi katika Adab Hamalat al-Quran asema ajma'a al-muslimuna, wametia ijma'i Waislamu wote ala wujubi ta'dhim al-Quran al-aziz ala al-itlaq, kwa kuheshimu na kutukuza kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kukitukuza na kukiepusha na kila mambo kwamba yenye kuidharau Qur'ani tukufu. Bali al-Imam Zarkashi asema wa yusannu, ni sunna, tatyibuhu, kupaka manukato ule msahafu, waja'aluhu ala kursiyi, na kuiweka juu ya kiti, na kuiweka sehemu ya juu, wa takbiluhu, na kuibusu. Naendelea Zarkashi akisema wa yahrumu, ni haramu, maddu rijli, kunyosha mguu, ila shay'in min alqur'ani, kwa Qur'ani, kunyoshia mguu Qur'ani, sehemu kuna Qur'ani wewe tunyoshia mguu, au kutubil ilmi, au vitabu vya elimu wewe tunyoshia mguu, ni haramu, kwa sababu haujaheshimu kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekitukuza. Na Mola asema man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kutukuza shaira za Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakika huko ndio ucha Mungu wa moyo. Ukitaka ucha Mungu wa moyo, tukuza yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza. Al-Imam Ad-Darimi katika musnad yake apokea asema inna Ikrima ibn Abi Jahl, Ikrima ibn Abi Jahl ambaye alikuwa ni sahaba mtukufu, asema kana yad'u al-mushaf ala wajhihi, alikuwa akiweka msahafu kwenye uso wake, wayaqulu, akisema kitabu rabbi, kitabu rabbi, kitabu cha Mola wangu, kitabu cha Mola wangu, akieleza Qur'an. Kwa hivyo kuheshimu Qur'ani, isiweke sehemu ya chini, kadhalika vitabu vya elimu ndio upate manufaa ya elimu. Usiwe wewe utalala ukielekeza miguu yako kwenye vitabu vya elimu ama kwenye misahafu, ama utaingia msikitini uweke msahafu chini. Uweke. Hii ni ukosefu wa adabu na heshima na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala ambacho kwamba yeye amekitukuza Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie hurma ya misahafu na vitabu vya elimu, atujalie kuzitukuza vitabu vya elimu, kufaidika nazo, kupata ilmu nafi'. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Wal afwu minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.